Na kuweza kupata wateja wengi. Sasa anapoitumia ile, wakati mwingine sasa haimtoi ule uraibu, anachanganya pia kuvuta hizi skanka. Lakini hawa wanawake ambao wanatumia hizi dawa wakati mwingine wanaona kama wanaweza wakapunguza mawazo wanayopata nao, lakini wengine ni kuhimili tu, kuto kuhimili stress wanazozipata, kwa sababu sasa hivi kumekuwa na tatizo kubwa sana la udanganyifu kwenye mapenzi, na wengi sasa wanapokuwa washachitiwa pale stress zile na nini, anaona hebu ngoja avute kidogo, labda anaweza akapoteza mawazo, kumbe ndo anazidi kujimaliza, kwa sababu mwisho wa siku anapata matatizo makubwa zaidi. Lakini sasa hivi kumekuwa na tatizo kubwa sana la matumizi ya dawa tiba zenye asili ya kulevya kama tulivyotangaza hapa. Hizi dawa tiba zenye asili ya kulevya ni zile dawa zinazotumika halali hospitalini kutibu magonjwa makubwa, kutibu kensa, kutibu magonjwa yale yenye maumivu makali. Sasa wakati mwingine sasa kutokana na upungufu wa dawa za kulevya ndio limeibuka tatizo jipya sasa hivi la kutumia dawa tiba zenye asili ya kulevya, na hizo tayari tushaziingiza kwenye sheria yetu, tayari tunazidhibiti kwa kushirikiana pia na TMDA ili kuhakikisha kwamba na zenyewe zinakuwa kwenye udhibiti. Na sasa hivi zile dawa huwezi tena kuzikuta zinauzwa holela dukani. Sasa hivi ni maduka rasmi yanachaguliwa au famasi rasmi za kuuza zile dawa, zinapewa kibali rasmi ili ziweze kuuza zile dawa, tofauti na awali kila famasi unakuta inauza zile dawa, kutokana na kwamba sasa hivi zimeanza kutumika kama mbadala wa dawa za kulevya baada ya hizi dawa za kulevya nyingine zilizokuwa zimezoeleka kama heroin kupungua nchini. Kwa hiyo pia na Dodoma kama mlivyosikia tumemkamata huyo kinara wa dawa za kulevya. Ukienda katika jiji la Dodoma pale, huyu Nyanda ni maarufu sana katika lile eneo na amefanya biashara kubwa sana ya kuuza dawa za kulevya. Lakini pia waraibu tunaowatibu kwenye kituo chetu cha Mati Clinic kilichoko Itega Dodoma, wengi wao wameharibiwa na huyu mtu ambaye anauza dawa za kulevya na ndio mfanyabiashara mkubwa wa dawa za kulevya katika jiji la Dodoma. Na tumemfuatilia kwa muda mrefu hadi tulipomkamata akiwa na hicho kiasi cha dawa za kulevya, na hatua za kisheria zinaendelea dhidi yake. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunamaliza tatizo la dawa za kulevya nchini, na tutaendelea kufanya operations za mara kwa mara ili wafanyabiashara ambao bado wapo wanaendelea kufanya biashara za dawa za kulevya tuhakikishe kwamba wote tunawakamata, japo kuwa wengi wao wameshakimbia, wako nchi za nje na wanafanyia biashara huko kwenye nchi nyingine. Na ndio maana umeona katika hii taarifa tuliyoitoa hapa kuna baadhi hatujawataja majina yao, kwa sababu wengine wanashirikiana na wafanyabiashara wa nchi za nje kama hao walioingiza hii dawa ya tiba yenye asili ya kulevya aina ya codeine, ambapo zimetoka nje ya nchi kuingia hapa nchini, na baadaye nyingine zilikuwa zinabaki hapa, nyingine wasafirishe tena kwenda nchi nyingine. Kwa kuwa bado tunaendelea kuwatafuta, tunaendelea kufanya uchunguzi. Kwa hiyo wafanyabiashara wa dawa za kulevya nchini Tanzania watakuwa katika hali mbaya, na tunahakikisha sisi mamlaka na tuhakikishe wananchi tutaendelea kufanya operation kila wakati kuhakikisha kwamba tatizo la dawa za kulevya nchini litapungua, hususan hata kilimo cha bangi na mirungi kitapungua nchini, kwa sababu tutafanya operation kwenye vijiji na maeneo yote nchini.
Mimi naitwa Henry, niko TBC. Nilikuwa nataka tu nijue katika hii kazi yenu mnafanya ya kudhibiti na kupambana, ni changamoto gani hasa?